Asubuhi ama jana usiku watu walivunja ofisi ya Mohamed Ali, na sisi tuamini kwamba kuvunja ofisi hiyo ilikuwa a deliberate attack kuintimidate Mohamed Ali na kuintimidate UDA. It was aimed at intimidation, it was aimed at creating fear, it was aimed at muzzling the voices ambazo zina demand accountability in the lead up to the elections. Wale wanaokwenda kutafuta information to divert your attention from the actual purpose huwa wanajaribu kuiba vitu mbili tatu to demonstrate that it was a normal theft. Na ofisi ya National Administration iko hapo hapo, na hilo boma linachungwa na administration police. So mkituambia huo uhalifu umetokea namna gani, this was systematic, it was planned, it was preconceived, it was supposed to instill fear in Mohamed Ali and the UDA brigade, because wamejua that the coast region and Mombasa in particular is going to break itself away from the cartels ambazo zime dominate the politics of Mombasa na the economic life.
Ni kweli ofisi yangu ilivamiwa na watu waliovamia ofisi hiyo walikuwa na lengo fulani. Walikuja katika ofisi hiyo wakazunguka ndani ofisi baada ya ofisi wakitafuta stakabadhi zile nilikuwa nazo, the dossier about the port, because nilisema niko na zingine za kutosha ambazo tutarelease hivi karibuni. Na hao watu ili kujifanya ilikuwa ni tukio la wizi, waliweza kubeba TV kadhaa na polisi wanaendelea kufanya stock taking pamoja na fund manager to establish ni hasara aina gani wameleta. Polisi pia naarifiwa walipiga risasi moja usiku na tunataka waanzishe uchunguzi mara moja. Regional Commissioner and County Commissioner, perhaps this will be my last voice of telling you to be where you are supposed to be, to make it fair, equal and balanced to all the politicians in different political parties here in Mombasa. Give them that freedom, give them that security, protect them, because all they are asking is their votes by selling their agendas and ideology to the people of this great county.
Kemea vikali uvamizi wa ofisi ya mbunge wetu wa Nyali hapo jana, na wengi tunajua kwamba mbunge wa Nyali amekuwa akizungumzia swala nyeti, swala la bandari, na si mara ya kwanza yeye kuzungumzia swala hilo, na juzi alizungumzia kwa kina pale Tononoka na ushahidi tukautoa pale. Na mimi naamini huu uvamizi umetokana na huu msukumo wa chama cha UDA kusukuma kwamba bandari ya Mombasa lazima irudi kwa watu wa Mombasa. Pili, nataka kuambia watu wa Mombasa, bado wiki 6 chama cha UDA kilete ukombozi kwa watu wao. Hii mambo ya intimidation, mambo ya kutisha wanabiashara, mambo ya kutisha wafanyikazi ambao wako na haki ya kidemokrasia kusupport mrengo wote ule, wako na haki ya kidemokrasia kuzungumza kuhusu dhuluma ambazo wanazozipitia, zitakoma tarehe 9. Na mimi nataka kuwaambia wafanyikazi wa baraza la Mombasa, msiogope kutishwa, kwa sababu Waswahili wanakuambia mfamaji aachi kutapatapa. Na sisi tunaamini hizi wiki 6 ni wiki za ukombozi. Tumevumilia hiyo miaka yote, imebakia nafasi kidogo tuweze kukomboa mji wa Mombasa. Hii wiki 6 haitatushinda.